Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa Wise Mgina na kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Gilbert Ngailo wakati wa kukabidhiwa jengo lenye thamani ya milioni 53 pamoja na pikipiki ya kutembelea walimu yenye thamani ya milioni 3 na shirika la PADECO katika shule ya wanafunzi wenye mahitaji maalum iliyopo kijiji cha Mndindi wilayani Ludewa.
Lakini sisi kama halmashauri, mimi kwanza kama diwani wa kata ya Mundindi nashukuru kwa namna mlivyotutendea, lakini kama halmashauri sasa tunashukuru pia na tumeupokea huu mradi na vile ambavyo mmevisema ambavyo havijakamilika sisi tutaenda kuvikamilisha. Tutaenda kuvikamilisha.
Lakini pia limezungumzwa swala la kutosha kwa walimu, uwiano wa walimu na wanafunzi. Kama nilielewa vizuri, watoto watano inabidi awe mwalimu mmoja. Kwa bahati mbaya tuna watoto 83, kuna walimu 6. Kwa hiyo kupitia ofisi ya mkurugenzi tutaona namna ya kufanya kushawishi wenzetu Tume ya Ajira wanavyopanga walimu, basi waione shule ya Mndindi kama ni sehemu yenye uhitaji wa kupewa walimu.
Mkurugenzi wa shirika la PADECO lenye makao yake mjini Njombe Wilbard Mwinuka anasema kuwa kama shirika hivi sasa wanatimiza miaka 10 tangu kuanza kwake, hivyo wameamua kutumia maadhimisho hayo kama sehemu ya sadaka kwa jamii.
Mradi umegharimu kiasi cha shilingi milioni 53,236,000. Pamoja na jengo la PADECO tumetengeneza vitanda 25 double decker, sehemu 50 za kulala na magodoro 50.
Lakini tumejitahidi kama vijana, mimi na wenzangu tumeweza kulisukuma gurudumu hili kwa miaka 10 na tuna miradi mingi ambayo mheshimiwa mgeni rasmi tumeitekeleza ndani ya halmashauri. Tukasema tuje siku ya leo, sio tu kukabidhi lile jengo, lakini hasa tuweze kuadhimisha tukiwa na watoto hawa wenye mahitaji maalum, tukijua kwamba hata sisi wenyewe Mungu kwa namna moja au nyingine huenda ametupendelea, lakini angeweza pia kutupendelea kuwa kama wao. Kwa hiyo tukaona basi sisi maadhimisho yetu, kwa sababu hatujawahi kuadhimisha hata siku moja, basi tuende pale elimu maalum ya Mundindi ambapo ni hapa, tuweze kula na hawa watoto. Kwa hiyo
Wadau wa elimu pamoja na wananchi wa kijiji cha Mndindi wamelishukuru shirika hili la PADECO kwa kujitolea katika kuhudumia jamii, kwani wanaamini hivi sasa wazazi wenye watoto wenye ulemavu watawapeleka shuleni watoto wao badala ya kuwaficha majumbani.
Leo tuwashukuru sana PADECO kwa kazi nzuri mliofanya na namna mnavyoendelea kufanya.
Shukuru sana ili shirika kuja kusaidia watoto wetu. Kwanza walikuwa na hali ngumu, majengo yalikuwa machache. Tumeongezewa ili jengo, tunawashukuru sana kwa kweli. Tunajua saa hizi tunaweza kupata tena watoto wengi. Tulikuwa tunashindwa kwa ajili watoto kwa sababu majengo yalikuwa ni machache.
Kwa saa hizi najua watoto watajua, watakuwa wengi, watazidi kusogea tu. Kwa kuwa majengo yameongezeka, watoto najua watazidi kuwepo wengi saa hizi.
Shirika la PADECO lilianzishwa Januari 20 mwaka 2011 na kuanza rasmi kufanya kazi tarehe 18 mwezi Machi mwaka 2012, ambapo kwa kipindi cha miaka 10 shirika hilo linatajwa kuwa ni mkombozi kwa wananchi wilayani Ludewa, kwani limesaidia kutoa huduma katika sekta ya maji kwa kuanzisha miradi mbalimbali ya maji, sekta ya elimu kwa ujenzi wa madarasa pamoja na mabweni, na sekta ya afya kwa kushirikiana na wananchi katika ujenzi wa zahanati pamoja na vituo vya afya. Kutoka wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.